Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chao kinachokuwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati wa kupokea taarifa yetu ya habari. Karibu katika taarifa yetu ya habari Afrika Leo Asubuhi kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Netanyahu asema ana matumaini ya kufikiwa mpango wa kuachiwa mateka. Vitendo vya uhalifu dhidi ya ubinadamu vinaendelea kufanyika Darfur Magharibi. Viongozi wa Ulaya wazindua mkutano wa kusaidia ujenzi wa Ukraine baada ya vita. Mazungumzo kati ya DRC na M23 yaendelea katika mwelekeo sahihi. Na wanajeshi wa Nigeria waua wiki hii majambazi 150. Naam. Natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Mgogoro wa Ukraine unaendelea kuingia katika hatua ngumu huku mashambulio ya kijeshi yakiendelea kuathiri maisha ya raia, wakati juhudi za kidiplomasia ambapo misaada ya kimataifa na msukumo wa vikwazo dhidi ya Urusi vikiendelea kuongezeka. Katika kipindi hiki cha mvutano wa kijeshi na majadiliano ya kimataifa, mataifa mbalimbali yanaonyesha dhamira ya kuisaidia Ukraine kijeshi na kiuchumi, huku hali ya usalama, misaada ya kibinadamu na nafasi ya suluhu ya amani vikiwa bado ni masuala yenye mvutano mkubwa. Bakari Obena wa shirika la DW ana habari zaidi.
Jana waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Marekani Marco Rubio walikutana kwa mazungumzo katika mji mkuu wa Malaysia wa Kuala Lumpur kando ya mkutano wa ASEAN na kujadili kuhusu vita vya Ukraine, lakini kulikuwa na matarajio hafifu ya kufikia mafanikio yoyote. Viongozi hao walikutana saa chache baada ya Moscow kuushambulia vikali mji mkuu wa Ukraine Kiev kwa usiku wa pili mfululizo, huku Umoja wa Mataifa ukitahadharisha kuwa idadi ya wahanga wa mashambulizi ya Urusi imefikia kiwango cha juu zaidi. Kufuatia wito wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wa kuitaka Marekani kuipatia silaha zaidi, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema amezungumza na Trump na wanashirikiana kwa karibu na washirika wengine wa magharibi ili kuipatia Ukraine msaada inaouhitaji. Wakati waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni akihimiza vikwazo zaidi dhidi ya Urusi, Ujerumani imesema inajiandaa kununua mifumo ya ulinzi wa makombora ya Patriot kwa ajili ya Ukraine. Aidha, viongozi wa Uingereza na Ufaransa walitangaza kuandaa mipango ya kutumwa kwa kikosi cha kulinda amani nchini Ukraine ikiwa kutafikiwa makubaliano ya usitishwaji mapigano. Jana mjini Rome, viongozi wa Ulaya walizindua mkutano wa kila mwaka wa kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa Ukraine baada ya vita, wakitarajia kukusanya dola bilioni 12, huku wakiwatolea wito wa wamiliki wa makampuni na hata watu binafsi kuwekeza katika miradi hiyo itakayoweza kusaidia mpango huo.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza pote pale ulipo. Tutakuwa natupia jicho ili kuweza kufahamu, ambapo miaka 30 tangu mauaji ya halaiki ya kimbari ya Srebrenica mnamo Julai 11 mwaka 1995, familia za waathiriwa bado zinatafuta amani na kufuta makovu ya majeraha ya kihisia. Zaidi Waislamu wa Bosnia 8,000 wanaume na vijana waliuawa na vikosi vya Serbia na Bosnia baada ya kuuteka mji huo ambao ulikuwa chini ya ulinzi wa Umoja wa Mataifa. Mifupa ya Sead Jalida Alika na Asiba Omerovic imepatikana na kutambulika rasmi na itazikwa siku hii ya Ijumaa katika makaburi ya kumbukumbu ya Potocari, wakijumuika na maelfu ya waathiriwa wengine wa mauaji hayo. Saumu Njama na habari zaidi.
Lakini mazishi haya ni tukio baya zaidi. Tunazika mfupa mmoja tu. Siwezi kuelezea uchungu huu. Ni sehemu ya chini ya taya yake tu iliyopatikana. Kuna uwezekano mkubwa, naamini mabaki yake yalipatikana katika makaburi ya pamoja kadhaa, na wakati miili ilihamishwa kutoka kaburi moja la pamoja kwenda lingine, mifupa yake ilisambaratika.
Seidalia maarufu kwa jina la utani Birko alikuwa mmoja wa watu wa mwisho kabisa kuondoka katika kijiji cha Jagonja akiwa na binti yake mnamo Disemba mwaka 1993 wakati wa mashambulizi yaliyofanywa na Wasabia wa Bosnia. Walikimbilia Srebrenica wakitafuta usalama. Srebrenica ilikuwa imetangazwa na Umoja wa Mataifa kuwa eneo salama, lakini badala yake ni mji uliogeuka kuwa mtego wa mauti kwa makumi ya maelfu ya raia wa Bosnia Waislamu waliokuwa wamekimbilia humo. Baadaye Karić aliondolewa Srebrenica kupitia msafara wa Msalaba Mwekundu pamoja na mama yake na shemegi yake mjamzito, huku baba na kaka yake wakibaki nyuma. Hakuwahi kuwaona tena. Miaka kadhaa baadaye kaka yake Sejudin aliuawa akiwa na umri wa miaka 22. Alizikwa mwaka 2003. Miaka 30 tangu mauaji ya kikatili ya Srebrenica, bado karibu waathiriwa 1,000 hawajapatikana. Maelfu ya miili waliouawa ilihamishwa kwa kutumia mitambo mizito na kutupwa katika makaburi ya siri kwa lengo la kuficha uhalifu uliotokea. Mifupa mingi iliharibika vibaya na kuacha wataalamu wa uchunguzi wa vinasaba wakifanya kazi ya kuunganisha vipande vilivyopatikana ili kuwatambua wahanga. Mfupa wa taya ndio uliopatikana wa Alik sawa na Hasib Omerovic ambaye naye atazikwa Ijumaa. Hasib alikuwa na umri wa miaka 33 alipochukuliwa pamoja na kaka yake, na inaaminika waliuawa katika moja ya maeneo makuu matano ya mauaji ya halaiki ya Srebrenica. Familia yao ilitengana Julai 11 mwaka 1995. Kwa familia nyingi za waathiriwa wa Srebrenica kama Karić na Omerovic, amani bado ni ndoto ya mchana, lakini angalau kuzika hata mfupa mmoja kunatoa nafasi ya mwisho ya heshima na nafasi ya kuomboleza.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza kati ya Karić, ambapo ndiyo hali ambayo inajitokeza ambapo Uganda imefungua vituo vyake vyote vya mipakani na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa kundi la M23. Vituo hivyo vilifungwa mwaka 2020 kufuatia harakati za M23 za kuteka sehemu kadhaa za mpakani kule eneo la Uganda. Miongoni mwa maeneo yaliyotekwa ni mji wa Bunagana ambao ulikuwa maarufu kwa shughuli nyingi za kibiashara na uchukuzi kati ya DRC na mataifa ya Kenya na Uganda. Lubega Emmanuel na ripoti hiyo.
Baada ya kusubiri kwa hamu na ghamu kwa muda wa takriban miaka 5, tangazo la kufunguliwa kwa kituo hicho cha Bunagana na vingine vilivyo chini ya udhibiti wa M23 lilikuwa la kushtukiza baada ya mkuu wa majeshi wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba kusambaza ujumbe kwenye ukurasa wake wa X kwamba wazo la babake Rais Yoweri Museveni kuhoji busara ya mipaka hiyo kuendelea kufungwa ni agizo ambalo haliwezi kucheleweshwa. Na kwa kweli asubuhi ya leo viongozi wa wilaya ya Kisoro na wale wa M23 kwa upande wa Kongo walijumuika kwenye sherehe fupi ya kufungua kituo cha mpakani cha Bunagana, na mara moja magari yakaanza kuvuka mpaka kutoka pande zote mbili. Raia wa pande zote mbili wameelezea hivi furaha yao.
Tunashukuru sana, kwetu njala ilikuwa ninatuua.
Lori zikikuja hapa kazi tunapata, lakini kabla lori hazijafika hapa kazi hakuna.
Uganda iliamua kuifunga mipaka hiyo baada ya serikali ya Kongo kudai kwamba kundi la M23 lilikuwa likinufaika pakubwa kutokana na kodi na ushuru waliokuwa wakikusanya kwenye vituo hivyo na kwa hiyo kuchangia katika kufadhili harakati zao. Hili litafsiriwa kama Uganda inaunga mkono M23 katika harakati zake, na ili kuepusha dhana hiyo, mipaka ilifungwa licha ya kuwa Uganda tayari ilikuwa imeanzisha mradi wa kujenga barabara za mpakani ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kurahisisha shughuli za biashara. Katika kipindi hicho, biashara pande zote mbili zimeathirika, kwani magari ya mizigo yaliyotokea Kenya na kwingineko hayangepitia mpaka huo. Idris Uwanje ambaye ni mfanyabiashara eneo hilo anaelezea hali ilivyokuwa.
Kipindi hichi chote mpaka ulipokuwa umefungwa, ilikuwa hali ni ngumu, na ukiwa na kitu kidogo ambacho unataka kuvusha upande wa pili kwenda Kongo, ilikuwa ni ushuru kutoka kwa M23 ambao hauna kiwango au makiasi.
Haijafahamika waziwazi kama Uganda imezingatia kufungua mipaka hiyo kutokana na dalili za hivi karibuni za serikali ya Kinshasa kulegeza msimamo wake dhidi ya M23 na kukubali kufanya mazungumzo nao. Ila ni wazi kwamba kufungwa kwa vituo vya mpakani katika maeneo yanayodhibitiwa na M23 kumeathiri pakubwa uchumi wa Uganda, huku shughuli za biashara zikionekana kuongezeka kwenye mji wa mpakani wa Rubavu kati ya Rwanda na Kongo, kama alivyodokeza mchambuzi maarufu wa masuala ya kiuchumi Onyango Obo kwenye ujumbe aliosambaza katika ukurasa wake wa X, akitaja kituo cha Rubavu kuwa chenye shughuli nyingi zaidi barani Afrika. Lubega Emmanuel.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika maeneo husika yale, tutakuwa tunafuatilia kuona kwamba hali inakuwaje. Mvutano wa kidiplomasia umeibuka hivi karibuni kati ya Ujerumani na Uchina baada ya serikali ya mjini Berlin kuishutumu meli ya kivita ya Uchina kwa kulenga ndege za upelelezi ya Ujerumani kwa kutumia miale mikali katika Bahari Nyekundu mnamo Julai 2 mwaka huu. Tukio hilo la tarehe 2 mwezi huu wa Julai lilitangazwa siku chache baada ya mkutano wa ngazi ya juu kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili. Daniel Gakuba wa DW na habari zaidi.
Hatarini wafanyakazi wa Ujerumani na kuvuruga operesheni ya upelelezi unaofanyika chini ya mpango wa Umoja wa Ulaya uitwayo Aspides. Ndege iliyolengwa ilikuwa ikifanya doria katika Bahari Nyekundu na Bahari ya Arabia ili kulinda meli za biashara dhidi ya mashambulizi ya waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran. Kwa mujibu wa taarifa za Ujerumani, ndege hiyo ilikuwa imekodishwa na kuendeshwa na marubani wa kiraia, huku maafisa wa jeshi la Ujerumani Bundeswehr wakiwa ndani yake. Inadaiwa kuwa meli ya China ilitumia miale hiyo mikali bila kuwasiliana kwanza kupitia njia za dharura. Ingawa ndege hiyo iliweza kutua salama, Ujerumani imesisitiza kuwa kitendo hicho kilihatarisha maisha ya watu na vifaa. China lakini imekanusha vikali shutuma hizo. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya mjini Beijing, madai ya Ujerumani hayaakisi ukweli wa mambo. Aina ya miale iliyotumika haijawekwa wazi, lakini wataalamu wa kijeshi wanasema matumizi yake yanaweza kuwa ni ishara ya kitisho. Wachambuzi wanaona tukio hili kama sehemu ya mvutano mpana wa kijiografia ambapo China inazituhumu nchi za Magharibi kujaribu kuzuia ukuaji wake na kuleta machafuko katika maeneo jirani, kama anavyoeleza Helena Legarda kutoka taasisi ya MERICS mjini Berlin.
The West is held responsible
Nchi za Magharibi zinashutumiwa kwa changamoto lukuki zinazoikabili China. Zinatuhumiwa kutaka kubana kujiimarisha kwa nchi hiyo kwa kuingilia katika mambo yake ya ndani na pia kuvuruga utengamano baina ya China na majirani zake.
in China's neighborhood.
Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden ni njia muhimu za biashara kati ya Ulaya na Asia. Tangu mwaka 2008 China imekuwa na jeshi la majini katika eneo hilo chini ya azimio la Umoja wa Mataifa la kupambana na uharamia. Tangu kuzuka kwa mgogoro kati ya Israel na Hamas mwaka 2023, waasi wa Kihuthi wametishia kushambulia meli zinazohusishwa na washirika wa Israel. Hii imeulazimu Umoja wa Ulaya kuanzisha operesheni ya Aspides mwaka 2024. Ingawa China na mataifa ya Magharibi yanashirikiana kulinda meli za biashara, Beijing imekataa kushiriki katika operesheni za pamoja, ikichagua kuendesha shughuli zake kivyake. Ujerumani kwa upande wake inatiwa wasiwasi na ongezeko la ushawishi wa kijeshi wa China katika Mashariki ya Kati. Yuan Zhou wa taasisi ya Jiangsu Maritime anasema Berlin inaogopa kupoteza ushawishi wa kijeshi katika eneo hilo. Pia anahoji ukweli wa taarifa za Ujerumani, akitolea mfano tukio la mwaka 2024 ambapo meli ya Ujerumani nusura idungue droni ya Marekani kutokana na kutoitambua, akidokeza kuwa yumkini hata tukio la meli ya China pia ni kosa la kiufundi. Ya mvutano, pande zote zinaonekana kuwa tayari kwa mazungumzo zaidi. Mnamo Mei mwaka huu, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius alikutana na mwenzake wa China Dong Jun mjini Berlin na walikubaliana kukuza uwazi na kuepuka maamuzi ya kukurupuka. Tukio la hivi karibuni linatoa fursa halisi ya kutekeleza makubaliano hayo.
Ndiyo hali ambayo namna hiyo basi inazidi kufuatilia katika maeneo ya Bahari Nyekundu. Wakati mwanariadha Caster Semenya mwenye umri wa miaka 19 kutoka Afrika Kusini ambaye hakuwa anafahamika sana aliushangaza ulimwengu kwa kushinda mbio za mita 800 katika mashindano ya dunia mwaka 2009 jijini Berlin, hakuwa na wazo lolote kuhusu masaibu ambayo yangemkumba kwenye ulimwengu huo wa riadha. Miaka 16 baadaye, sura mpya katika mzozo wa muda mrefu wa kisheria inaibuka baada ya Mahakama ya Ulaya ya Haki za Binadamu kusema kuwa mahakama ya Uswizi haikumtendea haki katika uamuzi wa rufaa uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kuhusu utata wa vipimo vya jinsia yake. Wakio Mbogo wa DW na habari zaidi.
Semenya kufanyiwa vipimo kubainisha jinsia yake, na haikuwa hadi mwaka uliofuata ndipo mwanamke huyu aliyezaliwa katika kijiji cha kaskazini Afrika Kusini aliruhusiwa kukimbia tena. Akikumbuka tukio hilo mbele ya hadhira jijini London, Semenya alisema kuambiwa kuwa wewe si mwanamke vya kutosha kunaweza kukatisha tamaa sana. Semenya ambaye sasa ana umri wa miaka 34 alizaliwa na hali ya utofauti katika ukuaji wa viungo vya kijinsia DSD, na baadhi ya wapinzani wake waliona kuwa maumbile yake ya kibaiolojia yanampa faida isiyo ya haki. Baadaye alipokataa kutumia dawa za kupunguza kiwango cha homoni ya testosterone, homoni inayoongeza nguvu za misuli, uvumilivu na uwezo wa damu kubeba oksijeni, alifungiwa nje na shirikisho la riadha duniani World Athletics. Awali Semenya alishinda medali za dhahabu katika mbio za mita 800 katika michezo ya Olimpiki ya mwaka 2012 jijini London na ya mwaka 2016 jijini Rio de Janeiro, ya kwanza iliyokuja baada ya mshindi wa awali Maria Savinova wa Urusi kufutiwa ushindi kutokana na kutumia dawa za kuongeza nguvu mwilini. Semenya pia alitwaa dhahabu kwenye mashindano ya riadha ya dunia yaliyofanyika Berlin, Daegu, Korea Kusini na London. Lakini badala ya kufurahia mafanikio yake kama malkia wa mbio za kati, alijikuta akihangaika katika mfululizo wa kesi za kisheria ili tu kuweza kushiriki mashindano ya riadha. Hasira yake iliongezeka zaidi baada ya marufuku ya awali ya World Athletics kwa mbio za kati kupanuliwa hadi mashindano yote ya riadha. Alipoamua kufuata njia ya kisheria ili kubatilisha marufuku hiyo, Semenya alipoteza kesi katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS na mahakama kuu ya Uswizi SFT. Hata hivyo, siku ya Alhamisi, mahakama ya Ulaya ya Haki ECHR ilitoa uamuzi tofauti kwa kura 4-3, ikisema kuwa rufaa ya Semenya haikusikilizwa ipasavyo. SFT kwa kushirikiana na World Athletics walikata rufaa dhidi ya uamuzi huo na kusababisha kusubiriwa kwa miaka miwili kabla ya jopo la majaji 17 wa kitengo cha juu cha mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu kutoa uamuzi wao. ECHR iligundua kuwa kesi hiyo ilihitaji uchambuzi wa kina wa kimahakama unaolingana na uzito wa haki binafsi zilizokuwa zinahusika, lakini mapitio ya mahakama ya juu ya Uswisi hayakukidhi mahitaji hayo. Serikali ya Afrika Kusini na umma wamemuunga mkono Semenya katika vita vyake vya kupinga ukosefu wa haki. Waziri wa michezo wakati huo Thokozile Xasa alisema sheria hizi za World Athletics zimemwathiri vibaya msichana wetu wa dhahabu.
Asante.
Ndiyo hali ambayo namna hiyo basi itakuwa nafuatilia kuona kwamba ni lipi linatokea katika miaka 16 baadaye, sura mpya katika mzozo wa muda mrefu wa kisheria ambao unaibuka baada ya mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu aitwa ECHR kusema kuwa mahakama ya Uswizi haikumtendea haki katika uamuzi wa rufaa uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kuhusu utata wa vipimo vya jinsia. Matangazo haya yanakujia mbashara, msikilizaji, pote pale ulipo kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa,
Utamaduni.
ambapo pote pale ulipo endelea kutufuatilia katika hatua tofauti ili uweze kufahamu mengi ambayo yanakujia kupitia idhaa hii, ambapo ndio hali ambayo inajitokeza wakati ambapo namna hiyo Tunazidi kupokea taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Unaweza kujumuika nasi kupitia njia tofauti, ambao ukienda kwenye Google utatupata mbashara, Facebook ya kwetu Kitandazi mbashara, natupata vilevile katika TikTok, X. Usisahau kujisajili nasi, subscribe, follow ili kupata video nyingine za kuvutia na matangazo yetu na vipindi vilevile. Penda na like video ambayo inakuvutia, na kwa njia hiyo basi tuandikie, utoe maoni yako, ni yapi ambayo ungependa tuweze kuyashughulikia kwenye mijadala yetu na vilevile vipindi, ambapo unaandika barua pepe kupitia radiofortuneafrica@gmail.com. Moja kwa moja nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari, ambapo Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amesema yuko tayari kulipiza ushuru wowote utakaotozwa Brazil na Marekani. Lula alikuwa akijibu tishio la Jumatano la mwenzake wa Marekani Donald Trump la kutoza ushuru wa 50% kwa bidhaa za Brazil kuanzia tarehe mosi Agasti. Katika barua, Trump alitaja jinsi Brazil ilivyotendea rais wa zamani Jair Bolsonaro kama kichocheo cha kupandisha ushuru. Bolsonaro kwa sasa anashtakiwa kwa madai ya kujaribu kufanya mapinduzi dhidi ya Lula baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2022. Uungwaji mkono wa Trump wa Bolsonaro wa ushangazi, kwani watu wao wawili wamefahamika kuwa washirika wa muda mrefu. Mkurugenzi wa mashtaka nchini Kenya DPP ameidhinisha shtaka la mauaji dhidi ya afisa wa polisi anayedaiwa kumpiga risasi mchuuzi wa barabarani Boniface Kariuki wakati wa maandamano ya hivi karibuni dhidi ya serikali jiji kuu la Nairobi, Kenya. Mshukiwa Constable Clincy Baraza Masinde mwenye umri wa miaka 32 anadaiwa kumpiga risasi Kariuki tarehe 17 Juni mwaka wa 2025 wakati wa maandamano yaliyochochewa na ghadhabu ya umma kuhusu kifo cha mwalimu na mwanablogi akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Boniface Kariuki, mchuuzi wa barakoa mwenye umri wa miaka 22, alipata majeraha mabaya kichwani na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa wiki mbili kabla ya madaktari kuwafahamisha jamaa zao kwamba ubongo wake umekufa. Baadaye alithibitishwa kuwa amefariki dunia. Madaktari wa upasuaji walikuwa wamefanya upasuaji kadhaa, lakini vipande vingine vya risasi vilibakia kwenye ubongo wake. Constable Masinde atafanyiwa tathmini ya kiakili kabla ya kufikishwa mahakamani rasmi. Anatarajiwa kurejea mahakamani tarehe 28 Julai hii mwaka huu kwa ajili ya kujibu maombi yake. DPP pia ametupilia mbali mashtaka dhidi ya afisa wa pili Duncan Kiprono akitaja ukosefu wa ushahidi. Uingereza inakabiliwa na ongezeko la tishio lisilotabirika kutoka kwa Iran na serikali lazima ifanye jitihada zaidi kukabiliana nayo. Kamati ya kijasusi ya usalama wa bunge nchini humo imeonya. Wito huo unawadia wakati inapochapisha matokeo ya uchunguzi mkubwa ambao unahusu mauaji ya utekaji nyara kwa taifa la Iran, ujasusi ambapo mashambulio ya mtandaoni na mpango wa nyuklia wa nchi hiyo. Kamati hiyo ambayo ina jukumu la kusimamia mashirika ya kijasusi ya Uingereza imeibua wasiwasi hasa juu ya ongezeko kubwa la vitisho vya kimwili dhidi ya upinzani na utawala wa Iran nchini Uingereza. Inasema tishio la usalama wa taifa kutoka Iran inahitaji rasilimali zaidi na mbinu ya muda mrefu, wakati shughuli ya Iran inaonekana kutokuwa na kimkakati kwa kiwango kidogo kuliko Urusi na Uchina. Iran inaleta tishio kubwa la usalama wa taifa la Uingereza ambalo halipaswi kupuuzwa, ni endelevu na muhimu, haitabiriki. Kabla ya kupokea kipenga cha michezo, raia wa Korea Kaskazini anapanga kuwasilisha kesi mahakamani dhidi ya rais wa nchi hiyo Kim Jong Un kwa unyanyasaji aliokumbana nao akiwa kizuizini nchini humo. Choi Min Kyung alitorokea Korea Kaskazini kwenda China mwaka 1997 lakini alirejeshwa nyumbani kwa lazima mwaka 2008. Anasema alinyanyaswa kingono na kuteswa baada ya kurejea. Atakapowasilisha kesi mjini Seoul siku ya Ijumaa, itakuwa mara ya kwanza kwa mzaliwa wa Korea Kaskazini aliyeasi kuchukua hatua ya kisheria dhidi ya utawala huo, ilisema kundi la kutetea haki za binadamu kusini lilomsaidia Bi Choi. Mahakama ya Korea Kusini katika siku ya nyuma ilitoa hukumu dhidi ya Korea Kaskazini kwa madai kama hayo ya Wakorea Kusini, lakini hukumu hizo kwa kiasi kikubwa zimepuuzwa na Pyongyang. Moja kwa moja tupokee kipenga cha michezo. Katika kipenga cha michezo, Bayern Munich wamewasilisha ofa ya euro milioni 52, pauni milioni 48.7 kwa ajili ya winga wa Liverpool na Colombia Luis Diaz. Nottingham Forest wamekataliwa tena ofa yao kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wa Brentford Yoane Wissa miaka 28, ikiaminika kuwa ni chini ya pauni milioni 25 walizowahi kutoa kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Kongo mnamo Januari. Bees wanataka pauni milioni 50. Liverpool wako tayari kuanza mazungumzo kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Eintracht Frankfurt vilevile huko Ekitike miaka 23, ingawa klabu hiyo inahitaji kuidhinisha uhamisho wa mshambuliaji wa Uruguay Darwin Núñez miaka 26 ili kuweza kuwahi dili hiyo. The Reds wamevutiwa na Ekitike, lakini bei yani yake na hali ya mshambuliaji wa Sweden Alexander Isak miaka 25 huko Newcastle pia inaweza kuwa sababu katika dili yoyote ile. Haraka ya Arsenali ya kumsajili mshambuliaji wa Sweden Victor Gyökeres 27 iko hatarini kuvunjika kwa sababu klabu hiyo haijawasiliana na Sporting kwa siku 3. Real Madrid wako tayari kumruhusu winga wa Brazil Rodrigo kuondoka msimu huu wa joto, lakini klabu hiyo itaacha uamuzi wa mwisho kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye anataka kubaki Ulaya. Kufuatia kushindwa kwa Real kwenye kombe la dunia la vilabu, kocha Xabi Alonso anataka kumuuza Rodrigo pamoja na kiungo wa Hispania Dani Ceballos miaka 28 kwa kiungo na kiungo wa Morocco Brahim Diaz. Vilevile miamba hao wa Hispania wanapanga kufanya dhili ya kumsajili beki wa Tottenham Hotspur Cristiano Romero miaka 27 ambaye pia anasakwa na klabu pinzani Atletico Madrid. Arsenali wanaaminika kuwa na uhakika kwamba kiungo mshambuliaji wa England miaka 20, chini ya miaka 21 Ethan Nwaneri atasaini mkataba mpya licha ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18 kutakiwa na Chelsea na vilabu vya Ujerumani. Mazungumzo na Napoli na Galatasaray kuhusu Victor Osimhen miaka 26 juu ya ada ya uhamisho yamekwama. Mshambuliaji huyo wa Nigeria alitumia msimu uliopita kwa mkopo wa klabu ya Uturuki. Sunderland wako kwenye mazungumzo ya winga wa Uingereza Romain Madley kuhusu kusaini mkataba mpya, kwani mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 anasakwa na PSV Eindhoven. Na wakati huo bosi wa Fenerbahce Jose Mourinho anamtaka mshambuliaji wa Ubelgiji Leandro Trossard, huku Arsenali wakiwa tayari kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30. Real Betis wanaendelea na kuwa na uhakika wa kumsajili winga wa Brazil Antony kutoka Manchester United, ingawa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 anaweza kupunguza mshahara wake wa kiasi kikubwa ili kuhamia klabu hiyo ya Hispania. Mshambuliaji wa Kiingereza Jamie Vardy 38 miaka anatakiwa na aliyekuwa bosi wa West Brom Carlos Corberan ambaye sasa ni kocha mkuu wa Valencia katika ligi ya La Liga. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.